Nipo, nilikuwepo na nitaendelea kuwepo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Karibu sana, hii ni exclusive interview, lakini leo ni Mei 16, 2022. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, tunaendelea kuhimizana subscribe kitufe niko hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe, kibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini huu ni mwendelezo wa exclusive kubwa na kali zaidi, na zote zinaruka kupitia hapa hapa Icon TV. Nipo na wasanii kutoka ndani ya kiwanda cha filamu, na maanisha Bongo Movie katika tasnia yao hiyo, na leo wana jambo lao. Imekuwa ni tofauti sana, wengi wametuzoea zaidi au wamenizoea zaidi kuniona kwenye interview nyingi ambazo nimekuwa nikifanya na wanasiasa, lakini leo ni ya kitofauti zaidi. Kwa hiyo niko nao hapa, hawana jambo lao ambao wenyewe wanakuja kulielezea kwa ujumla wao. Wana kitu ambacho kinajulikana kinaitwa Busati. Wao ndo watatuambia kwa ujumla Busati ni nini na Busati limetokea wapi na wanataka kufanya kitu gani ambacho kinachohusiana na Busati. Kwa hiyo niko nao kwenye exclusive interview kubwa ya Icon TV, kwa hiyo tutapata fursa pia ya kuzungumza nao hapa. Mambo vipi kwanza?
Poa.
Wazima jamani?
Wazima.
Mnaendeleaje?
Tuko poa kabisa.
Kwanza kwa ujumla, hebu niambieni, maana mimi mmenielezea kwa kifupi tu issue ya Busati. Watanzania ambao wanatuangalia sasa hivi wanatamani kujua Busati ni nini?
Busati Casting Agent ni taasisi tumeianzisha hivi karibuni kwa lengo la kuwasaidia na kuwainua wasanii wachanga. Kwa hiyo lengo la Busati ni kuwafikia wale wasanii wadogo ambao wapo mtaani na hawajapata namna gani watatoka. Kwa hiyo tumeanzisha Busati ili tuweze kuwakusanya, kuwa nao, tuwatangaze katika media ili waweze kupata nafasi kubwa, kwa sababu wana malengo makubwa, wana ndoto, lakini wapi wafikishe ndoto zao hawajapata.
Okay. Natamani kujua mmefungua taasisi yenu ya Busati kwa ajili ya kuwasaidia hao wasanii wadogo. Na nyinyi bado nadhani kila nikiwaona sijafahamu zaidi, lakini najua bado mna ndoto zenu kubwa za kuweza kufikia huko. Nyinyi wenyewe mnafanyaje mpaka kufikia huko? Na watu wanawaamini vipi kufikia sasa hatua mpaka kuja kwenye nani yenu ambayo ni taasisi yenu hiyo ya Busati na waweze kupata hizo nafasi za kwenda mbele?
Sisi tuna uongozi lakini pia tuna namba. Mara nyingi tunakutana kwenye group letu katika WhatsApp, lakini pia katika Instagram tuna akaunti ambayo tunatumia. Nadhani kiongozi wangu hapo baadaye ataitaja akaunti ya Instagram ambako kama mtu anatuhitaji kuweza kutuona ama kutufikia atatupata kwa njia hiyo.
Okay. Natamani kujua mmegundua nini mpaka mkaamua kuja na issue ya Busati na kwa ajili ya kuwasaidia hao wasanii?
Kwanza kabisa tuliangalia vijana wengi wana ndoto na wana vipaji, lakini jinsi ya kufikia malengo na zile ndoto zao inakuwa ni changamoto. Kutokana na hicho, watu wakaorganize, wakatengeneza Busati Casting Agency. Kwa hiyo inalenga kuinua wasanii wachanga ambao wana ndoto ya kufikia ndoto zao. Kwa hiyo mimi naamini after 5 years au baada ya siku kadhaa, nafikiri tutafika sehemu kutokana na vile watu walivyo committed na ambavyo wanaamini kwenye ushirikiano na nguvu ya Busati Casting Agency.
Taasisi nyingi sana au makundi mengi sana ya masuala haya ya kisanaa kwa ujumla yamewahi kuanzishwa huko nyuma, lakini mengi yamekuwa si taasisi za kudumu au taasisi ambazo zinakwenda zikifanikiwa au zingine zilizofanikiwa zikifika mpaka kati zinadondoka chini. Nyinyi mmejipangaje kuhakikisha sasa safari yenu hii ambayo mmekuja nayo itafika malengo yenu au itafikia malengo yenu hayo ambayo mmeplani nyinyi kuyafanya?
Kwanza kila kitu ni kumkabidhi Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila jambo lipo kwenye dunia hii Mungu ndio analisimamia. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni ufanyaji kazi wetu. Sisi lengo letu kubwa ni kuwatangaza hawa vijana, kuwatangaza waweze kupata nafasi, na nafasi ambayo tunazitangaza ni kupata nafasi katika taasisi, yani makampuni makubwa ambayo yanafanya kazi kubwa. Tunazungumzia kwamba kuna tamthilia kubwa, lakini sisi wasanii wadogo hatuwezi kupata nafasi kwa sababu hatuonekani. Ili waweze kupata nafasi, lengo letu sisi ni kuwatangaza. Kwa tunapowatangaza hawa watu wadogo ambao leo hawaonekani, wana vipaji kuliko wale wasanii wakubwa. Watakapoonekana na wakaonyesha uwezo wao, Watanzania wakawakubali, tunaamini Busati haiwezi kufa, kwa sababu lengo letu sisi ni kuwasababisha wale watu waweze kupata nafasi kubwa. Mtu atakapokuwa amepata nafasi kubwa, anaweza kupata kazi nyingi na kufikia ndoto zake. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa mshikamano wetu, Kwa umoja wetu na nguvu tutafanikiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Nataka pia tena kujua sasa hivi mwanzoni tuliona tasnia ya filamu ilikuja na issue ya, yani wakati inaanza zaidi watu walikuwa wakifanya tamthilia, maigizo kwa ujumla tulikuwa tukiyaona, lakini baadaye wakashift wakahamia kwenye masuala ya filamu hizi, unaona. Lakini baadaye pia tena tukaona kwamba tama filamu zimeshuka, zimekufa, watu wakawa wanasema kwamba Bongo Movie imekufa, imekufa. Na sasa hivi wengi wamehamia kwenye tamthilia kwa ujumla, ziko huko zinaruka, watu wanaziona huko. Nataka pia kujua nyinyi mmekuja na hiyo issue ya Busati, ni kazi za aina gani ambazo mnatarajia kuzifanya tuzitegemee kutoka kwenu? Yani kama ni tamthilia ama ni hayo maigizo ambayo tunayaona pia sasa hivi yanafanyika.
Sisi tumekuja kwa tuseme sanaa ya aina zote, lakini sana sana tunasimamia tamthilia, lakini pia na movie. Yeah.
Okay. Filamu zina tasnia ya filamu inalipa sana?
Yeah, of course inalipa. Inalipa vizuri sana.
Na unaamini kwamba mnaweza kutoboa na mkafikia malengo yenu ambayo mliokuwa nao, au kuishi kama wanavyoishi wengine ambavyo tunawaona wamefanikiwa kupitia filamu?
Of course yeah, mafanikio yapo. Swala ni kuupa muda na kuongeza jitihada na kuangalia tunaanzia wapi na tunamalizia wapi. Mimi nafikiri tukiwa na ushirikiano hakuna kinachowezekana, ili mradi Mungu anatujalia pumzi na tunazidi kupambana, na tunamshukuru kiongozi wetu wa Busati Casting, yuko committed na yuko faster. Yani bro, nikwambie kitu kimoja, hii Busati tangu imeanzishwa haina muda mrefu sana, lakini tunaona kuna vitu daily vinazidi kuongezeka. Kuna zile challenges, kuna nini ambazo, kuna zawadi mbalimbali ambazo zinatolewa. Ina maana kutokana na kile kitu msanii kama msanii lazima apambane, kwa sababu hakuna msanii ambaye anataka kuwa chini. Mimi na believe one day yes tutafika.
Na tayari mmeshapata wasanii ambao mnafanya nao kazi kwa sasa?
Yeah, wapo na wengine wanazidi kukaribishwa.
Na hao ambao walikuwepo, ina maana kwamba tayari mmeshawatengenezea njia za kuweza pia kupata nafasi katika kama ni tamthilia ama ni filamu.
Yeah, kwenye tamthilia wengine tayari, kwenye movies wengine tayari, na bado kuna kazi nyingine tuko kwenye maandalizi ya kuzifanya zaidi.
Mtu akitaka kuwapata, natamani kujua anawapataje, ukiachana na magrupu yenu ya WhatsApp, kwa sababu si wote ambao wanatumia WhatsApp. Kuna wengine ambao wanatumia simu zao za kawaida, lakini kuna watu wengine hawapo kwenye hayo magrupu yenu. Natamani kujua mtu akitaka kuwapata nyinyi anawapataje? Lakini natamani pia tena kujua taasisi yenu imesajiliwa, na kama haijasajiliwa plan yenu ni nini hasa?
Kwanza kabisa taasisi yetu ni changa, haina muda mrefu. Kwa hiyo tupo katika prosesi, tunashughulikia vibali. Kwa hiyo bado haijamalizika kupata vibali, lakini tupo katika njia hizo. Jambo la pili, sisi Busati kama Busati tuna akaunti ambayo tumeanzisha Instagram, ambayo ndo akaunti yetu ambayo tunatumia katika kuwatangaza hawa wasanii. Kwa hiyo akaunti yetu ambayo iko Instagram ni Busati.
Yaani ukizungumzia kuwatangaza, mnawatangazaje? Yaani kwamba unaposti picha ya mtu afu unamwambia jamani huyu msanii hivi na hivi na hivi, ama mnawatangazaje hivyo?
Swali zuri sana. Yaani sisi Busati tumeanzisha challenge. Hapa mwanzo ni mgumu, lakini tukaona tutengeneze challenge za kuwashindanisha. Kwa sababu hawa wasanii ni wachanga ambao kwa mtaani pia tunawakusanya. Unajua wasanii ambao hujakaa nao hujui uwezo wao. Kwa hiyo tunawapa challenge za kushindana. Tumeanza na challenge ya picha ambayo kila mtu atafute picha yake aposti, atakayepata like nzuri nyingi ndio atakuwa mshindi.
Yaani unachagua picha ambayo ilikuwa nzuri ya kwako ndo anawatumia, si ndio?
Heya. Kwa hiyo yeye akitutumia picha tunaposti kwenye akaunti yetu. Tukishaposti ile picha, kinachofanyika sasa ni yeye sasa, unajua hata siasa unapoenda kugombea lazima unatafuta kura nje. Kwa hiyo wakati picha yako imeshapostiwa kwenye akaunti, wewe sasa mwenye picha yako ambaye ndio mgombea, unatakiwa uende nje sasa utafute mashabiki wako wakalike picha yako na kucomment. Kwa hiyo ukipata wale mashabiki wako wengi, ukapata like zako 1000 alafu mwenzako akapata 800, kwa hiyo mwenye 1000 ndio mshindi.
Mshindi.
Kwa hiyo tuna challenge ya pili ambayo hii ndio kubwa. Hii ya picha ilikuwa ndogo hii. Hii ni ya kumtafuta mshindi ambaye ni msanii bora mwenye uwezo kutengeneza sini moja ya dakika moja ambayo tutaweka Instagram. Kwa hiyo atakapopata like nyingi, kwa hiyo ndio atakuwa mshindi. Lakini pia hatuposti tu yani clip Ili mradi tunaangalia zile quality nzuri ambazo ni simu 20 ambazo za watu 20.
Yaani quality gani ambazo unazozimaanisha? Yaani kwamba hiyo simu ina quality ama kwamba ameshoot na kiwango cha quality ya kiasi gani yani tuseme?
Hapana, tunachokiangalia pale ni ubora wa kazi.
Yaani jinsi ambavyo alivyoigiza kwenye
Ubora wake na kipaji chake. Kwa hiyo tunaangalia clip bora 20 ndizo zitakazoingia katika shindano. Zikiingia katika shindano, ina maana zile zote 20 sisi tukiwa kama majaji ambao ndio viongozi tutazichagua 20 kwa sababu tuna washiriki wengi. Kwa hiyo hatuwezi kuposti zote zikaingia kwenye shindano. Tunaenda kwa awamu, tutaposti 20. Zile 20 ambazo tutazichagua ndio zile best ambao ndio wale wamefanya kitu kizuri. Kwa hiyo tutapoposti sasa, kazi kwao kwenda kutafuta kura kwa mashabiki zao. Itakayopata like,
kwa mashabiki wao kazi yao ni kuja kucomment na kulike pale.
comment na kulike. Atakayeona ni nzuri, a comment ya like. Kwa hiyo atakayepata like nyingi na comment nyingi ndio mshindi wetu. Kwa hiyo pia pale tunawatangaza kwa sababu wale raia wa nje ambao wanakuja kucomment wanamuona.
Wanamuona.
Kwa hiyo anajitangaza mwenyewe. Na hiyo ndio kazi ya Busati.
Na hiyo ni ya pili, awamu ya pili, baada ya ile ya picha ikaja hii ya video ya dakika 8.
Yapi?
Baada ya hapo
Kwa sababu ya picha imeshapita na mshindi kashapatikana, kashapewa zawadi yake.
kwa ndo tayari anakuwa anachukuliwa tayari moja kwa moja anaingia kwenye.
Kwa hiyo mshindi wa pili ambaye tunakuja ni huyu wa challenge ya clip ya dakika 1. Kwa hiyo hii baada ya siku 2 tutaposti kwa sababu tayari wameshaanza kutuma clip zao na tupo kwenye kuzikagua. Kwa hiyo tutazipost tena kwenye Busati_casting. Kwa hiyo tukiposti pale ndio hapo mshindi atakapokuwa anapigiwa kura zake pale kupitia like na comment.
Okay. Natamani kujua ofisi haipo au kwamba ndo huko huko ambako mnapokutana kwenye nani, kwenye mitandao, tuna maana WhatsApp na kama alivyoniambia hapa.
Kwa sasa bado hatujaandaa ofisi maalum, isipokuwa tunakutana kwenye WhatsApp na Instagram,
Group maalum hiyo.
lakini pia huwa tuna vikao vyetu maalum ambavyo tunakutana kila baada ya wiki mbili, kila baada ya wiki.
Mnakutania wapi sasa?
Tunakutana sehemu tofauti tofauti.
Kwa mnapanga safari tukutane Magomeni, safari tukutane Tandika, wapi?
Kama sasa hivi tukikutana Magomeni, na maana siku nyingine tunachagua sehemu nyingine ambako kuna washiriki ambao pia wako maeneo hayo.
Okay. Na unamwambiaje mtu ambaye anatamani labda kujiunga na nyinyi?
Sisi tunamkaribisha, lakini pia itabidi tutoe namba ambapo ndo anaweza kutupata huko.
Kuna watu ambao wengine wameshakata tamaa kabisa, yani ya kufanikiwa kwenye swala la sanaa. Wengine wanaliona ni gumu kwa ujumla. Kuna watu wengine wamefanya sanaa miaka 10, miaka 20 hawajafanikiwa mpaka sasa hivi. Natamani kujua plani yenu nyinyi kwa watu wa design kama hiyo ambao huenda wamekata tamaa wako majumbani saizi.
Cha kwanza kabisa kwa mtu ambaye alikata tamaa, mimi nampa pole. Kwa sababu yani anakata tamaa, mambo ndo anaenda kuiva, yani mambo ndo anatamaa dadi, umeona?
Sema na yeye alikuwa anazungumza hivyo hivyo kwamba kipindi hiko wakati anapambana hiyo hiyo miaka 10 hiyo, mwaka wa kwanza akanahisi kwamba mwaka ujao nitafanikiwa, mwaka unaofuata akahisi na mwaka ujao nitafanikiwa, mpaka akafikisha miaka 10. Baadaye akaona kwamba kumbe napoteza muda zaidi, basi ngoja nikae pembeni.
Mimi ninachomshauri ni kwamba siku zote mwanadamu ukiwa unapumua utakiwa ukate tamaa, kwa sababu huenda pale alipokatia tamaa ndo kesho yake labda anafanikiwa, umeona? Kwa hiyo cha msingi Busati Casting ipo, tuna akaunti zetu Instagram, pia tuna page yetu ya WhatsApp. Kwa hiyo cha kufanya atutafute. Akishatutafuta atatutamjoin kwenye family, ila hakikisha ana talent. Umeona? Kwa sababu Busati haichukui tu kila mtu, inachukua mtu mwenye talent.
Nyie muangalie uzuri wa mtu kama inavyoonekana pia sasa hivi, tofauti na zamani. Zamani tulikuwa tukiangalia michezo ile ya maigizo, tulikuwa tunaona watu wakiwa wana vipaji maalum, lakini baadaye baada ya kuja Bongo Movie zaidi tumekuja kushuhudia kwamba mtu akitoka kwenye umisi anaweza akawa mwigizaji, mtu akitoka akafanya jambo fulani anaweza pia akawa mwigizaji. Nyinyi hamwangalii hivyo vitu,
Hapana, sisi hatuangalii hivyo.
hamtaki uzuri wa mtu mkimweka kwenye cover akauza.
Hamna, hatuhitaji hicho kitu, kwa sababu mwisho wa siku tutakuchukua kutokana na uzuri wako. Kazi yetu haitakuwa bora, kazi yetu haitachukua tuzo, kwa sababu uzuri utapendwa yeye, lakini kwenye tuzo watu wanaangalia unafanya nini, unafanyaje. Kwa hiyo sitakuwa sio lengo sahihi la Busati. Busati inahitaji mtu mwenye talent, mwenye mission, mwenye vision, ambaye ana ndoto siku moja naye aje kuwa msanii mkubwa kama walivyo wengine wakubwa. Ndio.
Watu ambao nyinyi mnawahitaji hawana makadirio, ikishafika kiasi fulani hawa basi, au mnahitaji tu kwamba watu waje tu kadri ya siku watu waje tu.
Lengo ni kufufua vipaji. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa mtu yeyote mwenye kipaji anakaribishwa Busati. Hatujalishi ni mkubwa, kwa sababu yule mkubwa akiwepo kwenye Busati Wadogo watajifunza kutokea kwake, umeona? Na yule mdogo akiwepo kwenye BUSATI atajifunza kutokea kwa wale wakubwa. Mwisho wa siku tunafikia lengo, kwa sababu lengo ni kufanikiwa. Hata waliofanikiwa hapa wanahitaji kufanikiwa kimataifa zaidi. Sasa unafanikiwa vipi bila ushirikiano? Lazima tuwe na unit kama hizi ili tuweze kufikia.
Mbali ya kuwa kwamba mmetengeneza issue yenu ya BUSATI na mnachukua hizo kasti kwa ajili ya kuwatafutia kazi kwa ujumla wake, natamani kujua nyinyi wenyewe kama BUSATI hamna plani ya kutengeneza kazi ambayo ni ya kwenu nyinyi kama nyinyi?
Lengo lipo na ndo tupo katika process hizo. Kwa hiyo siku yote na muda wote tunaweza tukaanza kazi yetu.
Okay, hebu niambie, nadhani unataka pia kunijibu swali langu.
Ni swali zuri sana. Sisi kama BUSATI, ili kuwatangaza hawa vijana ambao tunawaandaa, lazima tuwatafutie kazi. Kwa hiyo hatuishi tu kwa ajili ya kusubiri kupata matangazo, tuwaposti ili wapate kazi, kwa sababu wanaweza kukaa muda mrefu sana wasipate kazi. Tuna mikakati ambayo tunaiandaa kufanya kazi zetu wenyewe. Lakini tukiwa kama BUSATI tulikuwa tunaomba, kwa sababu sisi kama sisi hatuwezi, tulikuwa tunaomba sasa jamii ambao wanatusikiliza hapa waje watupushi. Ina maana kwamba tuna wadhamini, tunatafuta wadhamini ambao pia hata hizo challenge pia tuna wadhamini. Kwa hiyo yale mashindano kuna wadhamini nyuma yake. Kwa hiyo pia katika hizi kazi tunaenda kuziandaa pia tulikuwa pia tunataka wadhamini, tunatafuta wadhamini ambao watudhamini, tukaingia mzigoni, tukafanya kazi, kazi ikaenda sokoni.
Okay. Wakati tunaelekea mwisho mwisho, niambie, nataka kujua kwamba namna gani watu wanaweza kawapata nyinyi.
Sisi tunapatikana kwenye akaunti ambayo ipo Instagram ni Busati_casting.
Sawa, hiyo nani unapatikana huko. Nataka kujua kwamba anawapataje, mimi nawapataje? Nikizungumzia wewe kwamba nikienda sehemu fulani ndio nitakapokupata, au nikikupigia namba fulani ndio nitakapokupata wewe. Nakupataje sasa mimi wewe? Au nyinyi kama BUSATI, mimi nawapataje BUSATI? Sawa, nataka kwanza tuanze hapa jinsi ambavyo kupata, lakini huko Instagram ambako nakuzungumza nitafuata, tutakuja pia na
Sisi kupatikana kwetu ni kwamba tuna join watu ambao wanakuja kujoin kwenye group ambao la WhatsApp, namba ambazo za WhatsApp, nikiwa kama mimi ni admin. Kwa hiyo mtu ambaye ana mtu wake anataka kumleta BUSATI huwa tunatoa zile namba za maadmin. Kwa hiyo wale watu ndio wanawaadi wale watu kwenye group.
haiwezekani kututajia namba za admin au maadmin, it means kwamba Watanzania ambao wanatuangalia sasa hivi waweze kusikia mtu ataje namba moja mpaka ile ya mwisho, baada mtu apate pia kujua.
Okay. Nitataja namba yangu kwa sababu mimi pia ni admin, 0768 67 46 76. Naomba ni 0768 67 46 76.
Hebu rudia tena, na anaweza kukupigia kupitia namba hiyo pia.
Hiyo namba inapatikana kupiga WhatsApp, vote vinapatikana.
Okay.
Yeah.
Na kwenye mitandao ya kijamii mnapatikanaje?
Tunapatikana Busati_casting Instagram.
Huko ni Instagram, Facebook au akaunti ya Facebook hamna?
Facebook bado, kwa sababu bado ndo tumeanza.
Twitter ni Instagram peke yake, si ndio?
Yeah, ndio.
Okay. Wakati tunakwenda kumalizia, najua tumezungumza vitu vingi pia sana. Mnadhani jambo gani ambalo mlikuwa napaswa pia kuwauliza sijawauliza?
Mimi nafikiri majina yetu, sidhani kama umeyatambua.
Okay. Tuanze sasa. Ambie Watanzania ambao wanakuangalia sasa hivi.
Na kwa majina kamili mimi naitwa Semeni Halidi Haule, lakini pia katika tasnia yetu ya sanaa natumia Jamila. Yeah.
Hapo.
Mimi naitwa Mzirai Mzirai. Ila hivyo hivyo natumia jina langu hilo hilo kwa sababu ya Mzirai Mzirai.
Okay. Hapa.
Mimi kwa majina naitwa Sauda Kilongo, ila katika jina ambalo natafutia ugali naitwa Mjapani.
Okay. Wakati tunakwenda mwisho kabisa, natamani kuwauliza mambo mengine ambayo yanahusiana pia na tasnia ya filamu kwa ujumla wake. Tumeona mama ametoa, wengine wengi wao wanazungumzia kama filamu Tanzania The Royal Tour. Natamani kujua nyinyi kama wasanii kwa ujumla wake mmeweza pia kuipokeaje na mnadhani hii inaashiria nini kwenu nyinyi kama wasanii kwa ujumla wake?
Kwanza kabisa tunapenda kumpongeza mama kwa hatua kubwa ambayo ameifikia kututangaza sisi kimataifa. Ile ni kazi kubwa ambayo mama ameifanya. Kwa kweli ametuonyesha njia ambayo sisi pia tutamchukua kama mfano wetu. Kwa hiyo kitu alichofanya mama ni kikubwa sana. Kwa hiyo sisi kama wasanii tunampongeza, lakini wapo wasanii ambao tayari sasa hivi nasikia kama nao wanataka kufanya, ila Lengo ni kufikia kule mama alipofika, kwa sababu tayari kashaturahisishia njia.
Niambie kwako, umepokeaje baada ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kutoka na kitu ambacho kinajulikana kama Tanzania The Royal Tour? Nyinyi kama wasanii, tumeona kwamba wasanii wengi wameweza pia kulizungumzia na kulipokea kama ni sehemu ya mapinduzi kwenu kwenye tasnia yenu ya filamu. Nataka kujua wewe umeipokeaje?
Mimi kiufupi nimeipokea vizuri tu kwa sababu hamna mtu ambaye hajaiangalia. Kiukweli iko vizuri. Mama,
Nadhani itakuwa ina challenge gani kwenu au ina faida gani kwenu nyinyi kama wasanii?
Challenge ipo na faida pia ipo, lakini kiujumla ni jinsi ya sisi wasanii kujitoa na kujituma, yani kuonyesha kipaji chetu na uwezo wetu kwa ujumla. Yeah.
Niambie kwako.
Mimi nimepokea positive kwa sababu ukiangalia Royal Tour ni acting always, na ndio kitu ambacho tunafanya sisi. Kwa hivyo mama kwa kile alichofanya, hata wale watu ambao walikuwa wanaidharau hii tasnia kwamba wanacheza sio na nini, wameona yes, kumbe hichi kitu ni kikubwa, na ndio maana hata rais kafanyaje, kakifanya. Na kile alichofanya ina maana mataifa mengi yatatizama. Yakishatizama wale makampuni mengi ya kimataifa, sio Hollywood sio nini, lazima nao watajua kumbe Tanzania nako kuna nini, kuna talent, umeona. Kwa hiyo watakapokuja kuinvest na vile watakapokuja kushirikiana na sisi, na sisi ndio tunazidi kukua kidunia zaidi.
Sema tuna wanasiasa wengine wanaiponda sana, kuponda kama mama amepoteza muda mrefu sana kufanya kitu kama hiko. Mmesikia, na nyinyi kama wasanii mmepokeaje pia?
Mimi kama mimi na sisi kama wasanii, kweli unapofanya kitu huwezi kubaliwa na watu wote. Hata Yesu mwenyewe alipingwa. Tena walompinga wengine ni watu wake wa karibu. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kawaida tu, huwezi kubaliwa na kila kitu. Unaweza ukagawa hata hela mtaa mzima, kila mtu akapokea hela, lakini mwisho wa siku watu watakwambia huna ulichofanya. Always ipogo hivyo ndugu yangu.
Samia amefanya kitu kizuri.
The best sana. Saluti kwa mama.
Okay. Shukran sana kwa kuweza kutuangalia. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe, naendelea kukuhimiza subscribe. Kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe. Tulikuwa na wasanii kutoka ndani ya tasnia ya filamu na walikuwa wana jambo lao, nadhani mmeweza pia kuwasikia na wametaja pia contact zao hapo, jinsi gani ambao unaweza ukajiunga na wao. Kwa wewe ambaye umekata tamaa, lakini pia una ndoto ya kuweza kuwa mwigizaji mkubwa katika tasnia hii ya filamu, kwa hiyo unaweza kuwasiliana nao pia ukaweza kuweza kuonyesha pia kipaji chako. Mimi naitwa Dan Kaboma kama nilivyokuambia, lakini shukrani sana pia kwa kutuangalia.
Mimi naitwa Hamad Masud Hamad. Nimewahi kuwa mjumbe wa Baraza la Wawakilishi kwa muda wa miaka 15 na nimewahi kuwa waziri wa miundombinu na mawasiliano wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Naangalia Icon TV. Kwangu mimi Icon TV ni TV bora zaidi.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.